Bwana inaendana na furaha na amani ya nyumba.
Kabisa. Kabisa. Unahitaji kudekezwa, watu wa kupempe.
Kumbe ulikuwa unadekezwa wewe.
Sana.
Usiniambie mambo ya kudekezwa ndio mambo yako hayo.
Sana vibaya. Ndivyo. Ndio mtafute na nyie wa kuwadekezea.
Leo ni leo.
Wacha we.
Tutauona mpambano. Kweli si uongo.
Leo tunakwenda wapi?
Bwana, kwanza sikiliza, leo tunakwenda kwa dada yetu Wema Sepetu.
Kufanya nini?
Bwana, watu wengi wametoa zawadi, lakini kila mtu ana aina yake ya zawadi. Wengine walivyovitoa mimi sitaki kuvizungumzia. Lakini mimi nafahamu maana halisi ya mama aliyejifungua.
Mama aliyojifungua.
Mama aliyejifungua bwana Wema Sepetu amejifungua mtoto.
Wema Sepetu amejifungua. Unajisikiaje?
Mimi najisikia furaha kwa sababu naamini kwamba kila mtu akipata mtoto inakuwa sehemu ya furaha yake. Napeleka pweza. Na kwa nini napeleka pweza?
Pweza. Pweza yupo, muoneshe kwanza, waoneshe pweza.
Huyu ndo pweza.
Waoneshe pweza. Pweza ndo huyu.
Huyu ndo pweza. Lakini kwa nini nampelekea pweza? Mimi nampelekea pweza bwana, asikwambie mtu. Faida ya mama akijifungua mtoto ili apumzike na mama naye apumzike, mtoto ashibe.
Mtoto ashibe.
Mtoto asipokunywa maziwa akatosha, basi hakikisha mtoto huyo atamsumbua mama yake kwa sababu sana kuwa ashibi.
Pweza kwa ajili ya mtoto aweze kushiba.
Hapana. Mama atakunywa supu ya pweza na atakula pweza mwenyewe.
Supu ya pweza.
Kitakachoendelea, mama atapata maziwa mazuri yenye rutuba ili amnyonyeshe mwanawe, na akimnyonyesha mwanawe atapumzika, na yeye mama atapata muda waje wa kupumzika.
Haya. Unapeka pweza peke yake?
Hapana, lazima nimpelekee samaki ambaye atakayemfaa mchemsho.
Na nini tena? Unapekea samaki gani?
Nampelekea samaki mmoja anaitwa samaki songoro.
Waoneshe samaki songoro. Yuko wapi?
Bwana, huyu hapa songoro.
Songoro anakatwa.
Mama, huyu songoro anakatwa, huyu hapa.
Anakatwa hapo.
Huyu hapa.
Kwa hiyo wewe anaenda kupelekewa songoro.
Tunampelekea songoro.
Aende kula songoro.
Yaani songoro huyu anaenda kupata mchemsho. Ule mchemsho wake akinywa supu moja kwa moja itakimbilia kwenye maziwa.
Kwenye maziwa.
Mtoto akinywa maziwa tayari mtoto tushamwambukiza, amekula seafood.
Leo ni mambo ya maziwa tu. Tusongee sana. Twenzetu.
Sawa, twenzetu.
Twende. Twende. Sasa tunaacha sasa pweza yenyewe. Chukua. Twende. Mzigo wa Wema huu.
Mzigo huu kiboksi chake ndo hichi.
Kiboksi chake ndio hichi. Haya, twenzetu bwana.
Twenzetu tunampelekea.
Tuone bwana. Haya.
Tunampelekea bwana.
Unampelekea?
Tunampelekea.
Kwa sasa mbona haujafunika?
Nimesahau.
Funika mzee.
Nimesahau.
Funika mzigo.
Nimesahau.
Mfuniko uko wapi?
Kuliko upo.
Bwana, watu wana furaha mpaka wanasahau kufunika.
Huu hapa.
Kiboksi kinafungwa. Hii ni safari moja kwa moja mpaka kwa Wema Sepetu kumpelekea zawadi ya pweza na